Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachomwa moto, yani da. Oh, oh. Mama mwenye nyumba dai kodi yake, kila siku ataka kupewa vitu ye. Kwetu Temeke, eti tutamalizana mwezi wa kulipa ukifika. Ayo maisha para, ila kwetu Temeke,
Posa. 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 We Posa. Mwacha masiala basi. Wewe. We Posa. Posa. Wewe. We Posa. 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 Wewe. Posa. We Posa. Posa. Amka basi. Posa vipi?
kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh.
Kijana, sasa naomba ufike pale kwangu, kuna binti utamkuta, muulize anaelekea wapi, umpeleke. Sawa?
Sawa, haina shida. Sema nikifika pale nikikupigia uokote. Si unajua jambo lenyewe la watu hili.
Hiyo haina shida. Wewe ukifika pale niambie, tutakuja tunamalizana.
Sawa, haina shida.
Ah, kwetu Temeke, ah, kwetu Temeke, ah, kwetu Temeke. Nimekutana na Masaki ananiambia twende kwenu baby, nikamleta kwetu Temeke, eti anataka kula miguu ya kuku, nikamwambia utaiweza kula utumbo sio pweza, eti wauko hoteli, yani huku kwetu tafeli, akasema twende twende kwetu Temeke, kwetu Temeke, kwetu Temeke, ah. Msela kwetu Temeke, oh.
Haiwezekani aniache mimi nje usiku alale na wanaume zake ndani. Leo wale na niondoke mimi au yule mwanamume wake. We Posa. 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 We Posa. We Posa. Amka unipe hela zangu mimi niondoke bwana. Na utaonana tena mimi kukanyaga hapa. Yaani unanichukulia mimi bwege mtozeni eh? Unajifanya kwa kimya eh? Unajifanya kwa kimya? Amka unipe hela zangu. We Posa. We Posa. Wewe. Wewe. Wewe.
Nisikilize Kizibo. Kwa alichonifanyia Posa jana, sijapendezewa nacho kabisa, yani nimechukia.
Nini tena? Manake yule hata zuri analifanya kuwa baya. Kakufanya nini?
Yaani yule mimi hawezi kuniletea vurugu mbele ya demu wangu. Sasa ninachotaka nikifanye mimi, nimuonyeshe kwamba mimi mwenyewe hivi vitu ninaviweza. Sawa? Nataka tufanye vitu vizuri hasa, alafu nimwachie kumbukumbu kwamba mimi pia ni strong woman.
Ehe, hapo utakuwa umemkomesha. Hivi ni yule yule alokuibia pochi au kuna mwingine?
Ndio huyo huyo. Kwa sababu nimetumia gharama zangu nyingi sana. Na kwa kifupi siwezi kumwacha. Mwenyezi Mungu. Jamani, asante sana kwa kunipa mwanamke mzuri.
We sio kweli mshikaji wangu. Si bora uachane naye tu.
Hilo swali litakuwa gumu. Kwa upande huo hujanishawishi. Sasa mimi hicho sicho kilichonileta. Mimi hapa nimekuja ni kutaka utagi ubavu wako ndugu yangu. Twende kwa Posa tukamuonyeshe kwamba sisi ni wanaume wa kukata kwa shoka, hata tukikosa panga sisi tunachinja. Tena tunachinja kisawasawa.
Sawa, tuondoke.
Sasa nisikilize. Sio tunafika huku na mwana anaanza kutafuta mawe unakimbia, staki. Kuwa strong mtoto wa kiume. Kaza.
Wewe babu, mimi sina uoga huo.
Oa, mnaniachaje sasa?
Haya, twende.
Tuondoke.
Utajua mwenyewe. Huyo mwambia kabisa ana ugomvi wa mawe yule.
Haya mambo ndo nayakataa mimi haya. Mambo kamfuate mtu alafu hayo. Ah. Jambo lenyewe la mtu tu. Mimi mwenyewe nimeomba kidogo nipige misele alafu natoka mambo mengine ajabu ajabu. Halo mzee Mabewa. Mbona mtu wenyewe yule ambaye kumfuata hapa hayupo?
Hayupo? Hebu muangalie ndani, mlango mimi sijafunga, inawezekana kwa amelala wewe.
Mimi nimeangalia kote sijamuona mtu.
Ah! Sasa njoo hapa kwenye banda la kahawa nikupe pesa yako.
Haya sawa.
Ah, kwetu Temeke, ah, kwetu Temeke, ah, kwetu Temeke. Nimekutana
Kama namjua. Maskini anapumua. Anapumua.
Kino.
Jamani, mtoto wa watu. Msaidie kaka, tusaidie.
Pole pole.
Jamani. Pole dada bwana.
watu wapata matatizo, wengine mpaka wachomwa moto, yani da. Oh, oh. Mama mwenye nyumba dai kodi yake, kila siku ataka kupewa vitu ye. Kwetu Temeke, eti tutamalizana mwezi wa kulipa ukifika. Ayo maisha para.
Mtakunita mimi mambo ya ajabu mimi. Posa! Posa! We Posa!
Huyu hayupo. Kwa vipi tuondoke, tutarudi baadaye.
Mimi siondoki. Huyu tumsubirie hapa hapa. Kwa sababu mimi nina hasira naye. Na nikiondoka tu hapa hasira zangu zitaisha, mwisho wa siku zitahamia kiunoni, mimi nitaenda chooni. Siendi kokote, nabaki hapa hapa. Nyinyi ondokeni.
Dalali. Tuondoke.
Yaani sijaelewa. Haya yote kwa sababu ya huyu demu au kuna mengine?
Ah, wewe hujui tu. Mimi na mara wangu ananiuma, alafu ninampenda sana na siwezi kumwacha.
Yaani umesema anaitwa nani?
Yani nasemaje? Yule mtoto wangu yule wa Mtwara wa kukaa ya kunyumba huko. Sawa, mimi ninampenda alafu siwezi kumwacha.
Wewe usinifanye mimi mtoto mdogo, sawa? Mimi Chande kashaniambia kila kitu na nilikopo nahitaji uthibitisho kutoka kwako. Wewe unatembea na mala wangu wewe.
Sasa kumbe kila kitu unajua. Eh? Unajua wewe Kizibo, tatizo lako huna gharama zozote kwa mwanamke kuhudumia hujui, na isitoshe mimi na mara kashakula vidali vyangu vingi vya kuku. Kwa hiyo muda huu mimi niache nitambe naye. Niburudike, nimzalishe mtoto mweusi kama wewe mwache.
Sikiliza.
Mwache.
Achia nini?
Kaingia kwenye mfumo.
Mambo yatakuwa mengi.
Kaingia kwenye mfumo. Acha. Wewe acha, kashaingia kwenye mfumo jamani. Ah.
Wewe umemsikia huyu? Anasema nataka kumzalisha na mara. Huyu unamuelewa kweli huyu? Sasa sikia, hii haishi mpaka iishe. Umesikia? Nitakuonyesha.
Eh? Yaani wewe Kizibo ulionyesha mimi? Unaonyesha mimi ambaye mjini napajua? Sasa naomba nisikilize Kizibo. Nisikilize kwa makini. Mimi nitakuonyesha jinsi ya kulea mwanamke. Nisikilize bro. Nani vile?
Mgayuke.
Mgayuke, nashukuru kwa kunisaidia. Mpe taarifa ndugu yako. Mimi ndio yule nilimfundisha jamaa kufanya. Simba anatokea huko polini wanakuja mjini. Tembo, nyani, sijui swala wanakuja kuokoa mtu. Mimi ndo nilimfundisha dada kuweka mkono hapa. Wanatokea nyange nyange kibao wanakuja kuizuia helikopta. Nisiende kokote. Mimi kwenye ugomvi sina kitu. I don't care. Nafanya fujo. Nilikuja kwa ajili ya huyu, kajichanganya yeye. Na wajumlisha wote. Mimi sichekeshi. Kwenye ugomvi, I don't care. Hebu nipishe.
Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachomwa moto, yani da. Oh, oh.
Fanya haraka twende sasa.
Ah. Kwa tunaenda hospitali gani?
Eh?
Tunaenda hospitali gani?
Afodi. Si unajua?
Afodi, ah, poa poa.
Posa. Posa. Da.
Kodi yake kila siku ataka kupewa vitu ye. Kwetu Temeke, Eti tutamalizana mwezi wa kulipa ukifika. Ayo maisha para, ila kwetu Temeke. Oh, yapo. Akikuona mwana amekosa kazi, ila wamweza
Wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Ila kulingana na maisha yanavyoenda sasa tunakuwa tumetengana tengana kidogo. Lakini leo bana nina mgonjwa wangu yupo ndani. Nahitaji umtibie. Na kama itawezekana basi tumpeleke kwenye hospitali ambayo unafanyia kazi. Na hisi akipata matibabu huko hata gharama zenyewe zitakuwa nafuu kidogo.
Okay, usijali. Wacha nimuone kwanza.
Sawa, karibu ndani.
Asante. Hebu njoo tuongee mama.
watu wapata matatizo, wengine mpaka wachomwa moto, yani da. Oh.
Da. Eh bwana, nimekuta shemeji yako hapo ndani kazima.
Kwa hiyo madaktari wamesemaje?
Hana tatizo lolote lile. Sasa sijui nifanye nini.
Sasa sikiliza hapo, usichelewe. Angalia upande wa pili kwenye masuala ya jadi.
Sawa, ngoja nifanye hivyo. Da.
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku,
Namala. Mambo vipi?
Poa, umefuata nini?
Dada yako nimemkuta.
Hayupo, sema shida yako.
Unajua kama umtaki mtu, bora umuelekeze kuliko kutuchanganya mimi na Dali Masudi. Auoni kama utasababisha ugomvi mkubwa?
Nisikilize. Siwezi kurudia kitu kile kile kila siku. Ili ugomvi usitokee, fanya mambo yako, niache na maisha yangu.
Ili uwe na dalali, si ndio?
Hayo ni maamuzi yangu.
Mimi naona kama ungeenda kwa mganga wa kienyeji. Sababu kama hospitali wamesema hawaoni tatizo lolote. Na Posa ninavyomjua kwa mdomo aliokuwa nao na mtaani kwetu hapa jinsi Uswahili ulivyojaa.
Da. Walinishauri hivyo. Ila mtaalamu gani mzuri?
Kwa hapa mtaani mimi naona ni Mabio. Ndo anaweza akaliangalia hili swala na akapata mwanga.
Hakuna mganga pale. Yule rafiki yangu namjua vizuri. Utaalamu wake ulikuwa zamani. Sasa hivi hana chochote zaidi ya wanawake.
Kumbe. Kwa hiyo sasa utafanya nini? Au jaribu kwanza kuulizia kwa watu, kwa sababu mambo yenyewe hayatakiwi kabisa kuchelewa.
Bora. Nashukuru kwa msaada wako. Baadaye.
Haya, sawa.
watu wapata matatizo, wengine mpaka wachomwa moto, yani da.
Sasa wengine watakuwa amekwenda wapi? Na nyumbani kwake hayupo. Ngoja niendelee kumtafuta kabla sijachukua maamuzi mengine.
Oh, oh. Mama mwenye nyumba dai kodi yake, kila siku ataka kupewa vitu ye. Kwetu Temeke.
Hivi huyu binti uko naye vipi?
Huyu binti ni mpenzi wangu na ana mimba yangu, kwa hiyo sijui amepata na changamoto gani.
Kwani ana ndugu wote na mzee Mabewa?
Mzee Mabewa? Hapana. Kwa nini umeniuliza swali hilo?
Wacha nieleweke wazi ili niweze kukusaidia. Jana usiku nilimfanyia huyu binti abortion. Baada ya hapo nikampatia yule mzee dawa, nikamwambia aweze kumpatia kwa wakati.
Unataka kuniambia kuwa hana mimba?
Ya, hana mimba. Ila nitakutumia jina la dawa, utanunua ambayo itaweza kumsaidia. Usifikirie sana. Zingatia kuhusu mgonjwa.
Sawa.
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh, oh, oh. Watu wapata matatizo.
Vipi mtaalamu?
Hii kazi imekuwa ngumu sana. Na hii kwa sababu amepiwa chuma kizito.
Kivipi yani? Unamaanisha jambo limekuwa gumu sana au?
Sio gumu tu. Ni zaidi ya ugumu mwenyewe. Na kama nitaendelea kulazimisha, basi yeye anaweza kapona, alafu mimi nikafa.
Kwetu Temeke, oh.
Posa.
Vipi, mbona uko down sana? Shida ni nini?
Hata kama ndo nachukua hii itanisaidia nini? Haiwezi kusaidia chochote.
Kasolve kwanza hilo jambo. Mambo mengine tutajua baadaye.